Kumekuwa na changamoto hapa, asilimia kubwa ya walio wengi wanaamini kwamba Kombo Mbwana yupo polisi kule ameweza kufungwa, lakini taarifa ambazo zinaeleza ni kwamba huyo sio Kombo Mbwana ambaye yuko gerezani, ni Kombo Mbwana Jumanne, na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yeye anaitwa Kombo Mbwana Twaha. Sasa hii imekuwa ni tofauti, kuna sintofahamu hapa kati ya Kombo Mbwana Jumanne lakini pia Kombo Mbwana Twaha. Hawa ni watu wawili tofauti ambao DPP amesema kwamba hana utofauti na hawa. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo inaendelea hapa katikati, huku kesi hiyo ambayo ilipangwa kusikilizwa leo Julai 26 mwaka 2024 ikiwa imeshindwa kuendelea kwa sababu ya utofauti wa majina ambayo jeshi la polisi linawashikilia hawa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Peter Madeleka, yeye ameandika hivi, anasema mkurugenzi wa mashtaka DPP leo tarehe 26 Julai 2024 ameiambia Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Tanga kuwa anamshikilia gerezani ndugu Kombo Mbwana Jumanne na sio Kombo Mbwana Twaha ambaye bado tunamtafuta. Uamuzi utatolewa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo hayo ni majina mawili ambayo ni tofauti kabisa, lakini mwanzoni na katikati pia yanafanana vile vile. Tofauti tu ni jina la mwisho ambalo DPP amekataa kwamba yeye hamshikilii Kombo Mbwana Twaha, ila anayemshikilia ni Kombo Mbwana Jumanne. Sasa kuna watu wakawa wametoa maoni yao hapa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Nasema inaonyesha yuko vizuri kiafya huyu Kombo, ama ana msimamo yake, maana sio kwa danadana kama hizi. Mwingine anasema hawa ni watu wazima kweli, huwa tunakamatwa kodi kulipa watu ambao hawastahili walio kwenye ofisi za umma ili wawanyanyase raia wasiokuwa na hatia. Mwingine anasema kwamba watu wa Tanga hawawezi kuandamana mahakamani na vituo vya polisi kutaka haki ya huyu mwamba. Na je, kama anayeshikiliwa sio Twaha itakuwaje? Maana yake Watanzania waliahidiwa, mbona vile vidrama mama yao walisema wao ndio wanavichezea. Mwingine anasema wakili, hivi kweli tupo salama kwa namna hii? Hivi hakuna namna ya kufosi, maana hawa wanaweza wakamuua. Mwingine akasema kwamba hivi huko gerezani yuko kwenye hali gani kwa sasa? Nyie wa karibu mlibahatika kufika kumuona? Maana hizi si sidingo ambazo haziishi, kila siku naanza kupata mashaka zaidi ya mwanetu yupo kwenye hali gani. Mwingine akasema kwamba mtoe yuko huyo Kombo wao tumuone, na kwa nini walete ubabaifu kwenye jamii mpaka tuichoke mahakama yetu? Haki zetu ziko wapi sisi Watanzania wanyonge? Mwingine anasema tuna watu wa ajabu sana kwenye utawala wa nchi hii. Mwingine akasema kwamba hapo lawama ni kwa nani, DPP au nyie mlioenda mashtaka, na majina yake halisi ni yapi? Mwingine akasema halali tuje kutendewa haki na watu wa aina hii, Mungu awahukumu sana. Mwingine akasema kwamba sasa hapo utofauti wake ni upi, ama ni majina tu ya mwisho ambayo yanaonyesha kwamba kumekuwa na utofauti kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini mwingine amesema kwamba wamtoe huyo Kombo wao tumuone, kwa nini wamekuwa wakiendelea kumshikilia. Mwingine anasema hapo lawama ni kwa nani? Lakini mwingine akasema kwamba halafu tuje kutendewa haki na watu wa aina hii, Mungu aweze kutenda jambo kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kiendelea. Mwingine anasema inasikitisha sana mahakama za Tanzania. Mwingine anasema nadhani leo na kuendelea kungekuwa na harakati dhidi ya ndugu yao Kombo, bila kelele hii itakuwa ni mbaya zaidi. Mwingine anasema mbona kama sielewi, au labda ni mimi sijui kusoma hii kauli, maana RPC alisema wanamshikilia Kombo Mbwana Twaha, leo wamebadilisha jina, naombeni ufafanuzi zaidi. Mwingine anasema mbona hizi ni kama drama ise. Last week kuna baadhi ya mawakili walifika kuonana na Bwana Kombo magereza, na wao wenyewe walisimama mbele ya vyombo vya habari na kusema Bwana Kombo Twaha wanamshikilia, iweje leo wakanushe hapa hapa? Lazima kuna kitu kinaendelea behind the scene. Mwingine anasema sijakuelewa kabisa, ufafanuzi wa kisheria utolewe kuhusiana na Kombo. Mwingine anasema hii nchi hii jamani, hivi tunavyozidi kupoteza watu kila siku, watu wanajificha na kumaanisha ni wafupi sana au nini? Mwingine anasema kama DCI ni kingai, lazima uhuni ufanyike, mama alimteua makusudi tu. Mwingine anasema zile habari kwamba mama mzazi pamoja na mawakili wake walifika gerezani na kuthibitisha kwamba ndiye yeye Twaha wanaye mtafute kwa siku 30 nilikuwa na za uongo. Wakili Madeleka, hii hati ya mashtaka haimuhusu huyu Twaha ambaye yupo gerezani na ambaye mama yake mzazi alimuona. Mwingine anasema hivi kweli kaka wakili Peter Madeleka haujafanikiwa kumlambisha hata makofi huyo polisi. Mwingine akasema kwamba si nilisema wana buy time, lengo lao litimie, kiko wapi sasa? Walikuja na umri sasa, na mwisho wa siku watamwachia watakavyo wao, si wanajiamini kwa kuwa wao wameshikilia mpini. Mwingine anasema watendaji wetu ni makatili sana, bila shaka kuna mtu mwenye mamlaka makubwa kuliko polisi na mahakama mwenye maslahi nyuma ya hii kesi. Mwingine anasema kikubwa mradi ndugu zake na mawakili mmeshamuona kwa macho, hawa wanajizungusha sababu walimuuliza sana, ndio maana wanaona noma kumtoa hadharani. Mwingine anasema kwa hiyo waliomuona wazazi wa mawakili yu nani? Mwingine anasema brother Peter, mbona nikiangalia hiki ambacho kimeendelea na majina haya yani yanayotokana na wanavyokubali, na wao ndio waandalizi wa dokumenti hiyo, na kama issue ni identity, kwa ni nani anayekuwa nayo? Kama ndio sento ya ubishi itolewe, amri iletwe ili aseme ni nani ama si yeye. Mwingine akasema kwamba aibu nyingine hii kwa ofisi kubwa ya umma DPP, unajishaurisha kuwa na kiasi gani? Mwingine anasema ila hapa tuna tua kweli wamewazidi ujanja, tuangalie tunafanyaje. Mwingine anasema huyu jamaa lazima atakuwa kaumizwa sana, na hapo anavuta gap ili akifikishwa mahakamani ushahidi wa majeraha ukosekane. Mwingine anasema nadhani lengo hapa lishajulikana, wanataka Kombo afie gerezani kupoteza ushahidi kabisa. Hili liko wazi kabisa, inatumika nguvu kubwa sana kutoka juu, na hisia zangu zinanituma kuwa watafanikiwa. Mwingine anasema bado wanalipwa kwa kodi za kina Kombo Twaha huku wamefungia magereza. Mwingine anasema wazazi si walimuona akawaeleza yaliyoteswa aisee. Mwingine anasema huyu DPP si ni yule wa kesi ya mchongo ya Mbowe, huyu sijui ni kwa nini alipandishwa kuwa hapo alipo. Lakini kama raia tunajifunza juu ya ukweli wa watekaji wa raia na kisha kuwaua ni kina nani. Kwa hili tu tunamshukuru Mungu kulifanyia ufafanuzi. Mwingine anasema nchi hii kuwa na viongozi wa aina hii ni mzigo kweli kweli. Mwingine anasema mimi binafsi ninaamini kubwa sana, wewe je, hilo kosa halina dhamana? Mwingine anasema huyo anayemshikilia, je, sheria zinaruhusu kuwa naye kwa kipindi chote hicho? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kuhusiana na Kombo Mbwana, namna ambavyo kumekuwa na majina mawili. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kweli kweli. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.